Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva. Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Ya mazee, ni katika Mambo Mseto round ya tatu.
Yeah man. Yeah man, yeah man, yeah man.
Vigeti. Vigeti is in the house mazee.
Ndani ya nyumba.
Watu kwenye mtandao wanakuita Simba. Simba is in the house. The lion is in the house. Hiyo kazi ambayo imetoka, yani umesikiza kwanza Punchlines Kibao.
Yeah man.
Punchlines Kibao ni kazi ambayo alifanya kina Ibra the Hustler.
Yeah.
Ni kazi moja amazing sana. Alafu pia umesikia kazi yake ambayo inatoka kwenye album yake ya Mr.
Yeah.
Vigeti ambayo inaitwa Nairobi.
Yeah. Yeah.
Mshikaji wangu, Nairobi ina vitu vingi sana. We ni mtu ambaye yani unajua Nairobi vizuri sana.
Yeah, man.
Na umerepresent ghetto for a very long time.
Yeah man, yeah man.
What can you say? Ghetto imekufundisha kitu gani?
Though basically me at the moment venye naweza sema ghetto imenifundisha to be a better person, umeona? Cause man, seriously, mimi wale maboys nimezika, wale maboys nimeenda matanga zao. Saa zingine muka peke yangu hata namwaga machozi man. Yani ni serious. Ni wengi siko nao. Ndio maana nimeona pia mimi nikiendelea vile ningekuwa naendelea singekuwa.
Aha.
Mimi nashukuru Mungu sana niko hapa basically.
Yeah.
Hata si ati Nairobi as such imenifundisha juu hata mimi Nairobi sijakaa sana, mimi nimekaa Dar sana. Lakini yani life basically venye nimeiona, mimi nimefundishwa na vitu nyingi. Situations tu nyingi nyingi zile nimepitia ndio zimefika mahali nikaona yenyewe nisipofanya kitu out of this man probably ni matanga tu tunaongea kuhusu, umeona?
Kitu gani kibaya ambao kishai kutokea, yani ambacho kilipelekea labda ukasema bwana, mimi I have to be a good example?
Oya cheki. Hatuongei sana.
Nionyeshe alama.
Ningekutolea hii jana.
Ananionyesha alama.
Unaona hii hapa? Hebu ivuta.
Natumai kamera inapata bonge la alama.
Hii. Hii. Hii ni bullet man.
Aha. Hii ni bullet, risasi.
Yeah, ilinipita. Ilikuwa inakuja kwa kichwa.
Wacha.
So vitu ndogo ndogo kaa hizo.
Ilikuwaje mpaka hii risasi ikakukosa? Ilikuwaje?
Ni story refu lakini basic.
Gusa tu kidogo, kidogo.
Unajua man, nilifika mahali mimi nilifika mahali yenyewe nikaanza kutumia ma substances of which mnazielewa ama vipi?
Very true.
So hizo vitu eventually zinakuja zinakuwa ni expensive, unaona?
Yeah.
So inamaanisha at least uwe na karibu 10K daily, daily.
What?
Walai, mimi sikudanganyi. Na hiyo 10K daily since hakuna ati kitu unafanya biashara legal, inamaanisha nini? Unaenda kuibia watu. Eventually saa zingine zina succeed, saa zingine zinagonga mawe.
Aha. Aha.
So hiyo siku basically ziligonga mawe, na ndio maana nakwambia mimi wale nimezika ni wengi, mpaka inafikia mahali unakaa chini unapiga hesabu na usipofanya mambo fulani sahihi pia wewe utakuwa.
Okay, sasa hii risasi ilipokukosa ilikuwa ni askari alikuwa anakuchapa?
Zilikuwa zinalia mwanangu, okay, tumeenda mahali unajua sisi Ya.
Aha. Aha. Ilikuwaje?
Hii, okay. Okay, si ni majambazi unaona? Ilikuwa basically tunaongea kuhusu pasa, hii mambo ni tofauti.
Yeah.
But then venye ilikuwa si tulikuwa tumeenda kuchorea kitu, umeona?
Okay.
So lakini of course si ni watu wa Nairobi.
Nairobi, Nairobi.
Lakini rada yetu kidogo hiyo siku ilikuwa mbaya, so hatukuwa tunajua kuna serikali around, unaona? So ile 1 2 action pa pa, kumbe ndio hao hapa. Mwanangu mimi kusikia pa zinalia, sasa inabidi kutawanyika.
Aha.
Ili nikosa ikapiga ukuta, lakini kwa inakuja kwa kichwa anyway. Na walai mimi sikudanganyi, from your point, from your moment ndio ilibidi nikakaa chini seriously.
Aha.
Nikaangalia nikaona yenyewe mimi na pia yenyewe venye nakwambia the Lord works in mysterious ways, ama kwa sababu katika ile lengo ya kupiga mahesabu ndio Mungu akanitumia huyu mjamaa hapa, unaona?
Very true. Wacha.
Ndio maana mimi nakwambia mimi yenyewe hey.
Mungu kweli anafanya kazi kimaajabu.
Ay, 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 ay. Kwa sababu yenyewe William mimi singekuwa. Oya Ken, hebu come man, come bana, come, come.
Hebu come, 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 come kidogo. Yaani wakati kile ambacho kakaangu hapa Vigeti anajaribu kuelezea ni kwamba alikuwa amefika mahali pabaya. Unajua walikwenda kuvamia, lakini maskari walitokea wakavamiwa.
Yeah. Tukavamiwa. Umeona?
Risasi ikamkosa. Kumbe Mungu alikuwa amepanga asurvive ili aweze kuja hapa aseme na wewe kijana, unajua ambaye labda unapitia the same situation na you can change.
Ili walai. Yeah. Yeah.
And then at the time wakati ambapo wanafikiria kwamba ni da inabidi ni change, akatokea Ken Ring is in the house by the way.
Akatokea Ken Ring.
Welcome.
Oya Buda hala man.
What's up, people? What's up, people?
So kwanza
We are very incognito. I'm not really like talking too much.
I know man, but please just for this
yeah. Just
Kizungu,
moment, you know.
for this moment, it's good you tell the people, the listener, about where you found Vigeti.
man. You know, basically me and Johnny Vigeti, we go way back. I started off producing Fanya Mambo for him, like way back in the days. He came to Sweden. We did like an album, KKK, all those things. And then it's like basically he's the only good rapper existing in Kenya. So I just had to go and find him again and find him again and find him again. And I ended up finding him in the slums, you know, smoking up on something not legal, you know. So I was like, I need to grab him. You know, he's been a friend and a brother of mine since 15 years. And I found him in Mathare, you know.
Uh-huh. So did he scare you? His situation, the way he was, the condition he was in at that time.
Scare me. Even me, I've been in prison many times and things, so many things don't really scare me like that. But no, he never scared me. He's a brother. You know, he's one of the most clean-hearted men I've ever came across. You know, he portrays like a picture of he's very tough and rowdy and he's like this.
Yeah.
But basically, he's the kind of guy that wakes you up and says, excuse me, you want some breakfast? You know, he's very soft.
Ah.
And then, you know, yeah, very down to earth.
Very down to earth.
But then basically, it's very hard to get his love. You know, he's like, he don't like anyone, you know.
Uh-huh. So how did you get him out of the streets, out of the ghetto, into the studio, back into the studio to
You know, I just give him like two choices. Is either you die or we make this music. That's the only two choices you have. There's nothing else for you. You can't go and search for a work. You can't get employed. You can't get nothing. You either do this music and stay off the drugs or you die. And if you die, believe me, I ain't going to come to your funeral, you know.
Uh-huh. So what did he say to that?
He just said, let's go. And then I took him to Tala and just locked him in a house for like 2 months in Tala, you know. And then that's the way it went. And then we did this album in 6 days after.
6 days after that.
6 days after.
All right, Maze.
The whole album was done in 6 days, yeah.
So okay. So what are your plans for Vigeti? What are you going to do to ensure that he
Okay, right now we're putting out Mama. The video of Mama is coming like this week, like tomorrow, day after tomorrow. Then we're doing Nairobi video, and then we have a Barua ya Mwisho with Wyre video coming. And then we're already working on the second album. We're doing some small stuff. I also signed Alicios to my label. I have Lutan Fyah on my label.
Ah. Okay.
Working with Nas. I'm working with 50. I'm working with like basically everyone in the whole world. So now we're just planning for the next album. For us, this is, people say this is the best hip-hop album ever made in history of Kenya.
Uh-huh. Uh-huh.
I consider it a mixtape.
Alright, so huyo ndo Ken Ring, yani jamaa ambaye alimtoa Vigeti kwenye mtaa, yani alichangia pakubwa kuweza kumfanya Vigeti awe jinsi ambavyo yupo. Na kama ulivyosikia Vigeti kuja hapa amekuja kwa ajili ya kuweza kuzungumzia mziki wake, lakini pia amekuja hapa kwa sababu anataka pia kubadilisha, anajua kwamba kuna vijana wengi ambao wanapitia the situation ambao alikuwa anaipitia.
Yeah. Walai man.
So he is a perfect example.
Walai man.
Ni mtu ambaye ningependa wewe kama msikilizaji uweze kumsupport.
Walai man.
Support mziki wake, support kipaji chake, kwa sababu ana uwezo, ana experience ya mabaya, anajua ubaya wa mabaya.
Walai. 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 Okay. Okay, alafu first off tena tukirudi kwa issue ingine, unaona hii album?
Yeah.
Mimi ile kitu ilituma niamini huyu jamaa zaidi. Ningependa hii album whoever ako nayo akae chini aisikize. Okay, kuna hizo mambo mingi, lakini sikiza hiyo mixing na mastering iko ndani ya hiyo album na usikize hizi stuff zingine zinafanyika huku nje. Alafu maybe utani hit up kwa hiyo address iko kwa hiyo CD. Kwa sababu tunaongea kuhusu quality, tunajaribu kuimprove ile muziki yenye iko huku nje.
Okay.
Unajua watu wanafanya vitu zingine zenye hizo ndio zilituma nione kaa hii ndio muziki, wacha nikatafute kitu ingine.
Aha.
Lakini so far nimeona okay, kumbe kuna mpenyo fulani tunaweza tukatumia tufanye. Oya maboy manze, mtaani manze, tufanyeni kitu ya maana man, tusifanye hizi vitu za hakuna. Watoto wetu wanatuangalia, mabrother zetu wanatuangalia, mother zetu tumewacha wakilia. Yani unaona kuna mambo mingi tu. Jaribu kukaa chini, jaribu kupiga akili fresh, jaribu kufanya kitu yenye unaona itakusaidia, yenye utakuja unakaa chini unaona yenyewe tumefanya kitu constructive. But otherwise hizi vitu zingine mnajaribu kufanya huku nje, huwa hiyo story kwa sababu haikupeleki mahali. Eventually utakuja ukae mahali upige hesabu unaona hauna kitu, na yani basically jasho yako imeenda tu to waste. So please watu jaribuni kufikiria ni nini tunafanya na hii mambo. Kama ni mziki, jaribuni kufanya kitu yenye watoto wenyu watasikia baadaye, na wewe mabuda zetu waliongea vitu za maana. Kama ni club whatever, hiyo ni yenyu. Lakini at the end of the day kuna issue nyingi sana watu huku nje yenyewe, kuna vitu mingi sana za kuongea kuhusu ambazo ni muhimu kwa mtu wa kawaida. Club, party songs, whatever, hiyo ni yenyu, mimi sijali, hiyo ni yenyu. But at the end of the day fanyeni pia vitu za maana, ama vipi?
That's what's up. Talking about Mama, tunakwenda kusikiza ngoma Mama ni kutoka kwa Vigeti, alafu tutakuwa tunakuja, atakuwa na sign out kukuambia neno lake la mwisho. Vigeti, albamu yake Mr. Vigeti, DJ Flash on the decks kama kawaida, dondosha. Twende.